Rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, ma ba'du. Ma'ashara almuslimin, tunaendelea na hii risalatani mujazatani fi zakati wasiyam, ambao kwamba ni ujumbe kuhusiana na hukumu za zaka na hukumu za saum ya Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Sisi tunasoma ujumbe hunu mmoja tu wa kuhusiana na saum, kuhusiana na swala zima la saum. Tayib, tuendelea. Hii ni halaka ya 3 na kusoma risala hii fadlu fi fadli siyami Ramadan wa qiyamihi ma'a bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala ba'd an-nas, kubainisha fadla ya saumu ya Ramadhani na sala ya usiku ya Ramadhani, pamoja na kubainisha baadhi ya ahkam au hukumu muhimu ambazo kwamba huenda zikafichamana kwa baadhi ya watu. Leo tunaendelea katika halaka hii ya 3 tulipoachia. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa ahammu al-umuri ba'da as-salati waz-zakati siyamu Ramadhan. Taban ametuelezea kuhifadhi mambo ya faradhi katika ufahamu anaotakaniwa kuwa nao mtu katika mwezi wa Ramadhani na saumu hii ya faradhi, ni kuwa awe ni mwenye kuhifadhi mambo ya faradhi na kuepuka ya haramu. Kisha akaanza kutuelezea baadhi ya faradhi, kuanza na la muhimu zaidi na kufuatia. Akaanza na sala 5, akashikilia masala ya zaka. Sasa ameingia kwenye nguzo hii ya 3 ambayo kwamba ni saumu ya Ramadhani. Anasema na mambo muhimu katika mambo muhimu baada ya sala na zaka ni siamu au ni funga ya Ramadhani. Wa huwa ahadu arkani al-islami al-khamsa, nayo saumu ya Ramadhani ni mojawapo wa nguzo 5 za Uislamu. Almadhkurati fi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, ambazo zimetajwa katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo 5. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ikiwa nguzo ya kwanza ni shahada hii ni shahadat an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kushuhudia kuwa Mtume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, yani ni mtume wa Allah, ni wajibu kumtii na kutomuasi katika amri, maamrisho yake na makatazo yake. Wa iqami salati, na nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Wa itai zakati, na tatu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhana, na ya nne ni kufunga Ramadhani. Na hapa ndio mahali pa ushahidi katika hadithi hii kuwa imehesabiwa funga Ramadhani kama nguzo katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa haji albaiti, na nguzo ya tano ni kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Al-Kaaba. Anaendelea Sheikh asema rahimahullah taala, wayajibu ala almuslimi an yasuna siyamahu wa qiyamahu amma harrama Allahu alayhi min alaqwali wal a'mali. Wayajibu ala almuslimi, na ni wajibu kwa Muislamu, an yasuna, awachunge, aichunge au aikinge, siyamahu, saumu yake, wa qiyamah, na sala yake ile ya usiku ya Ramadhani, amma harrama Allah, ayakinge hayo kutokamana na yale ambayo kwamba Allah ameyaharamisha, min alaqwali wal a'mali, miongoni mwa kauli na vitendo. Kwa nini anatakiwa awe ni mwenye kujikinga na kuikinga somo yake isichangamane na yale aliyoyaharamisha Allah katika matamshi au matendo? Anasema lianna almaqsuda bisiyami huwa ta'atu Allah subhanahu, kwa sababu makusudio ya hii ni saumu, tumefaradhishiwa saumu kwa malengo na makusudio kuwa tuwe katika madarasa hii ya saumu na malezi haya ya saumu yatakayotuwezesha sisi kufanya nini? Kumtii Allah tabaraka wa taala. Lianna almaqsuda bisiyami, malengo na makusudio ya funga, huwa ta'atu Allah subhanahu, ni kumtii Allah aliyetakasika, wa ta'dhimu hurumatihi, na kuadhimisha mipaka yake Allah aliyoyaweka, wa jihadi nafsi ala mukhalafati hawaha fi ta'ati maulaha, na Kuipigana, yani kupigana jihadi na nafsi yako, kujitahidi wewe katika kuizuilia ile nafsi yako, ala mukhalafati hawaha, na kuilazimisha nafsi yako ile ili iwe ni yenye kwenda kinyume na matamanio yake, fi taati maulaha, katika njia ya kumtii Mola wake. Taban kumtii Allah tabaraka wa taala na njia ya kumtii Allah tabaraka wa taala daima inaenda kinyume na matamanio ya nafsi. Kwa hivyo kuilazimisha nafsi yako iwe ni yenye kufuata njia ya Allah tabaraka wa taala na iwe ni yenye kumtii Allah tabaraka wa taala, itakuwa moja kwa moja hilo ni kukhalifu mapendeleo ya nafsi ile. Kwa hivyo utakuwa kwenye vita na nafsi yako, utakuwa kwenye jihadi na nafsi yako daima, ili kuilazimisha iwe ni yenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Na haya ndio malengo ya saumu. Asema na pia katika malengo ya saumu, wa ta'widuha sabra amma harrama Allah, kuizoezesha ile nafsi iwe ni yenye kusubiri katika kuacha yale aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya haramu aghlabu daima inakuwa ni mambo ambayo kwamba nafsi inayapenda na shaitani inamvutia, inamuhimiza na kumpambia. Kwa hivyo kuyaacha lazima uwe na subra, ile nafsi izoee kusubiri ndio iaache yale ambayo kwamba inayapenda miongoni mwa haramu. Walaysa almaqsudu, wala si malengo na maksudio ya saumu, mujarradu tarku at-ta'ami wash-sharabi au mujarradu tarku at-ta'ami wash-shurbi wa sa'ir al-muftirat. Si maksudio na malengo ya saumu kule kuacha chakula na kunywa na vyenye kufunguza saumu peke yake, hapana. Hayo si malengo pekee ya saumu. Taib, si malengo ya saumu kuwa chakula na kunywa na vyenye kufunguza saumu peke yake, hapana. Lakini malengo halisi ya saumu ni kuilelea nafsi katika kumtii Allah tabaraka wa taala na katika kuepuka aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwayo ni haya ya kula na kunywa na vyenye kufunguza uviache katika mchana wa Ramadhani. Taib, haya ni miongoni mwao, lakini si hayo, haikomei hapo peke yake, bali yote aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala uyaepuke, na yote aliyoamrisha aliyoyawajibisha wewe ni mwenye kuyatekeleza. Hayo ndo malengo ya somo. Walihadha asema, na kwa sababu ya haya tuliyoyatanguliza, sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imesihi kutoka na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kuwa amesema, as-siyamu junna, saumu ni kinga. Kwa hiyo saumu ni kinga, inakukinga wewe na yale yaliyoharamishwa. Saumu ni kinga, inakukinga wewe na kukeuka maamrisho. Saumu ni kinga, inakukinga wewe na kuacha yaliyowajibishwa. As-siyamu junna, Mtume anasema saumu ni kinga. Fa idha kana, alafu akupigia mfano wa kinga ni mambo gani unafaa kujikinga nayo kwa mifano, lakini si yote. Fa idha kana yawma sawmi ahadikum, inapokuwa ni siku mmoja wenu amefunga, ni siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuthu, basi asiwe ni mwenye kuzungumza machafu, wala yaskhabu, asiwe ni mwenye kugombana na kupigilizana makelele na wenzake. Fa in sabbahu ahadun, na endapo mmoja atamtusi, au qatalahu, au akataka kupigana na yeye, usimjibu matusi wala usiregeshe kutaka kupigana na yeye, bali Mtume atueleza asema, falyaqul, aseme inni saimun, mimi nimefunga. Aseme kumjulisha yule anayepigisha makelele na kumtusi, na pia awe ni mwenye kujikumbusha yeye kwa hilo, kwa mimi nimefunga, ajitulize, inni saimun. Naam. Kwa hivyo saumu imekuwa ni kinga katika haya, na ni kinga katika yote yaliyoharamishwa inakukinga nayo, na ni kinga inakuzuilia wewe kuyaacha yale yaliyowajibishwa, bali uwe ni mwenye kuyatekeleza. Naam. Wasaha anhu, na pia imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal, kuwa amesema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Man lam yada' qawla az-zuri, yule ambaye kwamba hataacha kusema urongo, wal 'amala bihi, na kufanyia kazi urongo, wal jahla, na kuwafanyia watu ujahili, na ujahili akawa si mwenye kuacha ujahili, basi mtu kama huyo falaysa lillahi haja, basi Allah hana haja kutoka kwake, hana haja yake ya nini, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Allah hana haja kwa kuwa ati wewe uache chakula kula na kunywa, hana haja ya hayo kabisa. Allah amekuwekea saumu ili ufaidike nayo, ili iwe ni madrasa ya kukulelea katika mema Na kukupatia uwezo na kusubiri katika kusubirisha dhidi ya yale maovu, si kuwa chakula na kunywa peke yake. Naam. Tayeb, anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh Ibn Baz. Taban tunakumbushana tu, hii ni tarjama ya moja kwa moja, ni tarjama ya hii ni risala ya hunu ujumbe kutoka kwa Sheikh ili uwafikie Waislamu na jamii inayozungumza Kiswahili, wala si darsa. Naam. Fa asema Sheikh rahimahullah, fa'ulima bihadhihi an-nusus, ikajulikana kutokamana au kupitia hizi dalili tulizozitaja, wa ghairiha, na nyinginezo ambazo kwamba hatukuzitaja, anna alwajiba ala, yani mfano wa hizi tulizozitaja. Asema imejulikana nini kupitia dalili hizi na mfano wake, anna alwajiba ala saimi, kuwa wajibu juu ya mwenye kufunga ni nini? Alhadharu min kulli ma harrama Allahu alayhi, ni awe na hadhari kutokana na yale yote Allah aliyomuharamishia. Walmuhafadhatu ala kulli ma aujaba Allahu alayhi, na awe ni mwenye kuhifadhi na kutenda na kutekeleza yote ambayo kwamba Allah amemwajibishia. Hayo asema wabidhalika, basi kwa hayo akiyafanya hayo, yurja lahu almaghfira, atatarajiwa mtu kama huyo aliyotekeleza somo kwa sampuli hiyo kuwa atapata msamaha kutoka kwa Allah katika mwezi hunu, walitqa minan nar, na atakuwa ni mwenye kuepushwa na kuachwa huru na moto, wa qabula siyami wal qiyam, na kuwa saumu yake itakubaliwa na sala yake ya usiku ya Ramadhani itakuwa ni yenye kukubaliwa. Tutakomea hapa, alafu tutaendelea. Sheikh hapa anasema wa hunaka umurun takhfa ala baadhi nnas, na kuna mambo hufichana kwa baadhi ya watu atayataja. Naam, tutakomea hapa sahihi. Tumuomba Allah tabarak wa taala atuwafikie tuwe ni wenye kuyatekeleza haya yaliyotajwa katika ujumbe huu kutoka kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah taala, na atukubalie somo zetu na swala zetu. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.